Mzee Kiti. Karibu Mzee Kiti.
Sikilizeni, nina msako wa nyumba kwa nyumba. Umeiona? Kuna mtu ameiba baiskeli yangu. Mwambieni huyu aliyoiba hiyo baiskeli, hiki kijiji kitawaka moto.
Sawa sawa Mzee Kiti.
Hey, hey, you!
Kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,
jamani, kuna bara, watu wanaroga, mchana kweupe, uchawi hadharani, oh, kijiji chetu, oh, kijiji chetu, Ah, kijiji chetu.
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho.
Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna.
Nilijua tu ujio wako kwamba siku ya leo lazima nitakuwa na mgeni nyumbani kwangu.
Mzee Kiti, kwa nini unapuliza moto wake hali ya kuwa kuna upepo wa kimbunga? Huoni ni hatari kwa kuni zako?
Oh, mke wangu, unaonaje mazingira haya ambayo leo nimekuleta?
Aisee, yako vizuri.
Oh, safi sana. Kama unavyoona utulivu katika msitu huu na upepo mzuri ni sawa na moyo wangu ambavyo umeingia ndani yako na wa kwako ukaingia ndani yangu.
Unachosema ni kweli.
Ni ukweli naokuambia. Sawa. Shida mke wangu.
Niambie mume wangu.
Hisia zako zimekuwa zikinitumu mimi natembea na Mirembe.
Hivi hizo ngonjera zako unazoimba hapo zinamaanisha nini?
Mzee Kalai, ni upepo unaojitosheleza, hauhitaji kuongezewa kwa mdomo.
Nisikilize vizuri we mzee, mimi ndo Mzee Kiti, kijiji kizima wananifahamu, na mimi we nikipanga jambo huwa halikwami. Na leo ukitoka hapa, kabla hujafika nyumbani kwako, utakuta majibu ya maswali yangu.
Na kuonya, chezea familia ulizozizoea, usichezee familia Mzee Kalai. Na siku nyingine ukiona mguu wangu hapa, utanitambua upande wangu wa pili.
Unajua wa vijana watoko watoko hawa wanakuja wanatamba wanawaka. Sasa mbona umeondoka sasa mwenyewe? Watu wa hivi hawamjui Mzee Kiti ni nani.
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akiko.
Lakini leo nataka nikwambie ukweli.
Ukweli gani huo mume wangu?
Unamfahamu rafiki yangu Lameki?
Ndiyo namfahamu.
Lameki kwa kinywa chake ainiambia ukweli huu, ndiye anayetembea na Mirembe. Na hata ile siku wamekuja nyumbani alikuja kwa ajili ya Lameki. Sema bahati mbaya au nzuri walikuwa wajuani.
Lugata,
Niambie mke wangu.
nakuomba umuonye huyo rafiki yako asije akaniletea matatizo kwenye familia yangu.
Lameki nimejaribu kuongea naye swala hili, na kwa kuwa ni mtu mzima nadhani atakuwa amenielewa. Ninaamini hilo.
Una uhakika?
Nina uhakika kwa sababu niliongea naye kwa kina sana.
Basi sawa, kama amekuelewa haina shida.
Siwezi kukudanganya Malkia wangu.
Ah, kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho,
jamani, kuna bara,
kijiji cha moto cho,
watu wanaroga,
kijiji cha moto cho,
mchana kweupe,
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho.
uchawi hadharani, oh, kijiji chetu, oh, kijiji chetu, Ah, kijiji chetu. Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, Wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana.
Mgema, njoo hapa. Safi sana.
Naam babu.
Simama hapo. Leo nina utambulisho.
Kijiji cha moto hicho,
Kijiji cha moto hicho, Kijiji cha moto hicho.
jamani kuna bara.
Milembe.
Ndio.
Mwasi mmemuona hapa ni mke wangu mpya, anaitwa Nyamarwa. Atakuwa mwanafamilia hii kuanzia leo. Nahitaji ushirikiano wenu sana. Umenielewa?
Babu, ina maana na huyu ni bibi yangu?
Ndiyo. Kuanzia muda huu atakuwa bibi yako huyu.
Mzee Kiti, mbona tamaa sana, umeamua kutuletea mke mwingine?
Mwenyekiti, tumeitikia wito.
Safi sana. Japokuwa mmechelewa na sijajua ni kwa nini.
Mimi ndo nimechelewa kidogo kwa sababu ya kujiandaa.
Ngalala, mtoto wa kiume unajiandaa? Huo ni uzembe wa kazi. Mwanaume ajiandai, mwanaume akiitwa anakuja. Wewe ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike ndo anajiandaa. Si unanielewa? Wewe ni kamanda. Unajipaka poda wewe? Kamanda unajiremba, unajipodoa. Kweli? Ah, unanichanganya sana. Sasa nisikilizeni. Kuna kazi nataka niwape.
Kazi gani hiyo mwenyekiti?
Nataka muende kwa mzee Kiti.
Ah. Kwa mzee Kiti?
Ndiyo. Mnatakiwa mkafanye uchunguzi kwa mzee Kiti. Maana mtoto wa mzee Kalai amepotea na inavyosemekana yupo kwa mzee Kiti. Si mmenielewa?
Sasa mwenyekiti, tutafikaje kwa yule mzee aliyekuwa anaogopeka kijiji kizima?
Acha nizamu ya uoga. Wewe ni mwanajeshi, wewe ni komando. Inatakiwa ukapambane. Nisikilize. Fanyeni nilichoagiza. Umesikia? Haya.
Mwasi malkia wangu, unanijua vizuri mimi mzee Kiti. Binti yoyote mzuri anapoonekana ni lazima awe chaguo la mzee Kiti. Siwezi kumwacha binti mzuri namna hii aende ovyo ovyo tu. Huyu ni mke wangu.
Mgema.
Naam babu.
Mchukue bibi yako mpeleke ndani akapumzike. Huo ndio utambulisho unaowaitia hawa.
Ah, kijiji cha moto hicho.
Kijiji cha moto hicho.
Mzee Kiti ana hatari huyo.
Kamanda, bila shaka unafahamu mimi ni mkuu wako wa kazi. Hivyo naomba ukakague, alafu mimi nibaki hapa nikiangalia usalama.
Lakini nilikuwa naomba wewe ndo uende, mimi nibaki hapa nje niangalie usalama hapa.
Nadhani hata ukinitazama mimi na wewe utofauti unaonekana. Hivyo ungeenda ukakagua, mimi nikabaki hapa nje nikiangalia usalama.
Kwani unachoogopa ni nini? We ni kamanda, nenda mle kafanye ukaguzi, mimi nibaki hapa nje niangalie usalama hapa nje.
Naonekana we ni muoga sana. Basi isiwe shida, tuongozane wote.
Usijaribu kushindana na yeye, huyu mzee mshirikina.
Nyie ndio mmekuja kufanya ukaguzi kwenye nyumba hii.
Ni huyu hapa.
Sio mimi, ni huyu.
Sawa sawa. Ingieni mkague.
Ah, kijiji cha moto hicho.
Kijiji cha moto hicho.
Oh, kijiji chetu.
Kijiji cha moto hicho.
Oh, kijiji chetu.
Kijiji cha moto hicho.
Ah, kijiji chetu. Ah, kijiji cha moto hicho.
Kijiji cha moto hicho.
Jamani kuna bara.
Kijiji cha moto hicho.
Watu wanaroga.
Kijiji cha moto.
Mzee Kawawa, hivi mwanangu atapatikana kweli? Nakuuliza, mwanangu atapatikana?
Usiniue, usiniue.
Ngalala, kwa nini unakimbia kabla hujafanya ukaguzi na unamwacha mwenzako?
Nimemkumbuka sana mtoto wangu.
Mke wangu, mtoto atapatikana.
Naumia mimi jamani.
Hata mimi naumia, sio wewe tu.
Huwezi kufikia maumivu unayoyasikia. Hauwezi. Hujui ninavyojisikia mimi, hujui. Ndio maana unakaa unasema vuta subira mpaka lini?
Nisikilize mke wangu. Hili swala linatakiwa uvumilivu, sio kukurupuka mke wangu.
Sawa. Lakini ukae ukijua naumia sana mimi.
Siku yoyote mwanangu atapatikana.
Fanya lolote mwanangu, mtoto wangu apatikane.
Hata mimi hilo swala linaniumiza, linanichoma moyoni. Nafikiria mwanangu, hata mimi sio wewe tu.
Nani atutete? Nani atuseme? Nani atongele? Nani atutete? Nani atuseme? Nani atongele? Nani atusaidie?
Samahani wazee wangu.
Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinateketea. Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinateketea. Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinaangamia.
Shigela, hivi alikuchukua akakupeleka wapi?
Mimi mwenyewe sielewi. Hicho nilichokiona huko, natamani kuacha kazi leo leo.
Acha nizamu ya woga wewe. Mwanajeshi hufia vitani. Twende.
Again. Okay.
Samahani wazee wangu, nimepita bila kuwasalimia. Wakati nafika kuna mazungumzo nimeyasikia. Kama mtaruhusu niendelee kuongea, naweza kuwasaidia.
We mtoto, hebu kuwa na heshima. Unapokuta wakubwa wanazungumza, hutakiwi kuingilia chochote.
Kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho,
jamani kuna bara,
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,
watu wanaroga, mchana kweupe, uchawi hadharani, oh, kijiji chetu, oh, kijiji chetu, ah, kijiji chetu.
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,
Oh.
Mwenyekiti!
Mwenyekiti.
Hey, nani?
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, jamani kuna bara, kijiji cha moto cho, watu wanaroga,
Vipi vijana wangu? Mbona mmechakaa? Kuna shida gani?
Uchawi hadharani,
Hebu nani kwanza, kaeni hapo vizuri tuongee. Kaa hapo tuongee vizuri.
kijiji chetu,
Wewe angalia, angalia hiyo sola. Huo umeme huo angalia. Ngalala. Shigela. Kazi ndio waagiza mmeifanya? Eh?
Ndiyo tumeifanya, lakini hatujafanikiwa.
Nyinyi ni makamanda ninaowaamini. Mnashindwaje kufanya kazi ndogo kama hii? Eh? Mlina bwenke? Mna akili nyinyi?
Mwenyekiti, yule mzee sio wa kawaida.
Sio wa kawaida? Ni wa mfumo gani? Hivi mna akili nyinyi? Nyinyi ni makamanda, mmeaminiwa na kijiji. Mnashindwaje kufanya kazi kama hii?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba waite wanakijiji tukafanye ukaguzi kwa pamoja.
Jinga jinga kweli wewe, mjinga mshamba mkubwa wewe. Hivi nyinyi mna akili? Umeshindwa wewe kamanda, unataka kukusanya kijiji chote wakafanya hiyo kazi ambayo ni ndogo. Nina haja gani sasa ya kuwa na makamanda? Eh? Nina haja gani ya kuwa na walinzi kwenye hii himaya? Kwenye hichi kijiji? Kaa kimya nikiwa nazungumza.
Shenzi mkubwa. Tokeni kwanza hapa. Toka. Toka. Shenzi kabisa nyinyi, wapuuzi wakubwa.
Huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana. Huyu mzee
Nitawaweka ndani nyinyi vijana. Naona mnanipanda kichwani, shenzi kabisa.
Umeiona?
Hapana.
Nani atutetee? Nani atuseme?
Umeiona?
Hapana.
Nani atuongelee?
Karibu mzee Kiti.
Sikilizeni. Nina msako wa nyumba kwa nyumba. Umeiona? Kuna mtu ameiba baiskeli yangu. Mwambieni huyu aliyoiba hiyo baiskeli, hiki kijiji kitawaka moto.
Sawa sawa mzee Kiti.
Hey, ayu!
Binyamara mke wangu, mbona mabegi asubuhi asubuhi hivi?
Kama umeshindwa kumtafuta mtoto wetu, naendeleaje kukaa kwenye kijiji ambacho sina amani nacho?
Mke wangu, kumtafuta mtoto si kazi rahisi kama unavyofikiria. Usinione niko kimya, nafanya mashambulizi.
Nani atuseme? Nani atuongelee? Nani atusaidie?
Lamek. Lamek. Mbona umelala hapa?
Kwani nakuhusu nini?
Huenda ukawa na shida, naweza nikakusaidia.
Msaada unaohitaji kutoka kwako ni wewe kukaa mbali na maisha yangu.
Lamek, unafahamu fika siwezi kufanya hivyo. Siwezi kukaa mbali na wewe kwa sababu nakupenda sana.
Inaonekana unanipenda mimi, lakini huyapendi maisha yangu, si ndio?
Unafanya mashambulizi?
Ndio.
Mashambulizi gani? Kwa kumtafuta mtoto wetu mpaka ufanye mashambulizi?
Ndio.
Mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Naondoka.
Unaenda wapi mke wangu?
Naenda kokote nako kujua mwenyewe.
Wapi huko? Rudi bwana, hebu rudi.
Niache. Siwezi.
Rudi.
Naondoka. Bora nikafie huko huko.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kama mtoto wangu hajapatikana, siwezi kurudi tena hapa kamwe.
Rudi, rudi mke wangu, rudi.
Sitaki.
Rudi.
Siwezi. Niache. Niache.
Lameki, hujui tu jinsi gani naumia. Navyosema nakupenda, namaanisha nakupenda kweli.
Mimi naweza kuwasaidia.
Unaweza kutusaidia?
Wewe dogo, hebu acha kelele. Nitakuzibua vibao sasa hivi.
Kaka, najua unapenda sana Milembe, lakini unahofia kuhatarisha maisha yako. Tafadhali niamini mimi naweza kuwasaidia.
Never boy again. Okay. Ah, kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho,
jamani kuna bara,
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,
watu wanaroga, mchana kweupe, uchawi hadharani, oh kijiji chetu, oh kijiji chetu, ah kijiji chetu,
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,